Wa teknolojia ya habari na mawasiliano Joe Mucheru amevionya vyombo vya habari vinavyokiuka kanuni za usambazaji habari kwamba leseni zao zitafutiliwa mbali. Akiongea baada ya kuzindua mfumo ya usimamizi na ukadiriaji usambazaji habari huko Nyeri, Mucheru alisema wizara yake inashirikiana kwa karibu na halmashauri ya mawasiliano humu nchini na haitosita kuvichukulia hatua vituo vya habari vinavyokiuka kanuni za utangazaji za sekta ya vyombo vya habari.
Halmashauri ya mawasiliano humu nchini leo ilizindua mfumo wa usimamizi na ukadiriaji usambazaji habari huko Nyeri, ambao ni mfumo muhimu wa kuimarisha mtandao wa mawasiliano.
In launching this site, Chief Guest, this brings us to 11 sites countrywide. And this is really a jump and an enhancement of capabilities that we are able to deploy.
Ni hapa ambapo Waziri Joe Mucheru alivionya vyombo vya habari dhidi ya kukiuka kanuni za utangazaji habari.
So people will be jailed, people will be fined, and those who are already licensed and who misbehave, there are penalties that are very clear where they will be fined. And this goes all the way to the content that they carry. There is a station that was carrying in the morning even pornography. They were punished, they were switched off.
Aidha, Mucheru alisema wizara yake inaweka mikakati ya kuhakikisha uzingativu wa teknolojia ya mawasiliano katika sekta zote za kiuchumi.
As Kenya, we are a digital country, knowledge-based economy, and that is the direction we will continue to move. We're not going back into any analog systems. We will continue on the digital systems.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya mawasiliano humu nchini Mercy Wanjau alifichua kwamba halmashauri hiyo kufikia sasa imeweza kuzindua teknolojia ya kutathmini mfumo wa utangazaji wa redio kote nchini.
We have been able to deploy a lot of services, a lot of applications, and Kenyans have been able to enjoy a diversity of services. This has also made a great demand on the spectrum resources endowed on the Republic of Kenya.
Kadhalika alisema kata ndogo 75 ambazo hazijapata teknolojia ya habari na mawasiliano zimeweza kufikiwa na huduma za halmashauri ya mawasiliano nchini, ambao unalenga kata ndogo 101 zaidi katika kaunti 17.
The ICT being a critical enabler of economic development, we shall continue to support the deployment and uptake of 4G and 5G technologies and other advanced mobile services in order to make a realization of Vision 2030.
And having CAK here, both at the regional office and also this new complication that we have just heard of, will help us monitor great, great things in this county and within the region.